Mtazamaji wa Ayo TV, tunaye Steve Nyerere hapa Iringa. Kuna ubaridi fulani hivi, lakini yote ni baada ya kuwezeshwa na Asas. Mzee wa Asas.
Yes, mimi ndo mwenye Asas mwenyewe. Unapozungumzia Asas unamzungumzia Steve Nyerere. Unapozungumzia big product unaizungumzia Asas. Maziwa halisi ambayo hayawekwi maji, maziwa halisi ambayo yana ladha, maziwa halisi ambayo yanakufikisha kileleni kwa muda na sahihi kabisa. Na ni maziwa ambayo yanaweza kufanya katika wale ambao tunatafuta nguvu za kiume, hizi ndio nguvu zenyewe kwa sababu unakunywa maziwa halisi.
Safi. Hii issue ya ambayo sasa hivi Asas wameamua kuingilia ilikuwa ni stand up comedy ikifanyika yenyewe. Asas na nyinyi mabalozi kuifanya na kuamua kuja kuifanya Iringa kwa mara ya kwanza. Tuzungumzie hapo.
Kwanza nataka niseme kwamba tumechagua watu sahihi. Tumechagua watu sahihi ambao mabalozi, tunapozungumzia mabalozi Tanzania wanapatikana Asas. Ni mabalozi sahihi, ni mabalozi ambao Watanzania wengi wanawapenda na wana ndoto nao. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba Asas ina mabalozi Tanzania nzima, Tanzania nzima, I swear to God. Tanzania nzima, I swear to God. Umesema kampuni ya maziwa Tanzania nzima, kampuni ya maziwa yenye mabalozi sahihi, yenye mabalozi ambao wanacheza 442 ni Asas peke yake.
Tu.
Hatari, eh?
Ni Asas peke yake. Kwa hiyo tunapozungumzia Asas tunazungumzia ni gurudumu kubwa ambalo kwanza limeajiri Watanzania wengi. Yaani limeajiri ajira kwa vijana wengi wa Tanzania.
Watanzania wengi wa Tanzania, yeah.
Lakini pili, imetoa ajira na fursa na imefungua viwanda vingi kwa Tanzania.
Kwa Tanzania, sure.
Lakini tatu, tukaona sisi kama mabalozi, baada ya kunywa maziwa watu wanahitaji burudani.
Buda ndio.
Na burudani mojawapo ni comedy.
Ni comedy, si ndo tunawachekesha wao.
Umeshanielewa? Ukiwa unakunywa maziwa uko wewe na familia yako, unahitaji furaha, na ili afya iongezeke na maziwa yafike ya trend kwenye mwili.
Yafanyaje?
Ya trend kwenye mwili. Umeshanielewa? Yanahitaji nini?
Maziwa ndio.
Yanahitaji maziwa. Na maziwa akiwa na trend kunahitaji burudani ya comedy. Kama comedy kama ipi? Ndio watu tunamleta leo, tunamtambulisha kwenu kijana Mwalubadu.
Ndio, ili ifanye petrol session ya kwenye modula oblongata.
Yes. Yes. Kwa hiyo concession ya Mwalubadu, sisi kama wataalamu na wazee madokta, concession ya Mwalubadu tumeihamishia wapi? Iringa. Kwa hiyo leo utashangaa, leo kwa mara ya kwanza utamwona Haji Manara kumbe comedian.
Ndio. Comedian yule hawamjui tu.
Watu hawamjui. Leo kwa mara ya kwanza Iringa utamwona JB kumbe comedian.
Ndio. Comedian ndio yule.
Uncle Zuma kumbe comedian.
Comedian.
Sijui umenielewa. Tutamwona, tunao wengi, tuna Doki kumbe comedian.
Kuna Dogo Pepe.
Kuna Dogo Pepe kumbe comedian.
Yes.
Umeshanielewa? Tunao wengi sana. Kwa hiyo no, mimi ni manager.
Wewe mwenyewe comedian.
Umeona bwana?
Umepanda vyeo.
Mimi ni mkurugenzi wetu.
Wa comedian wote.
Wa comedian wote Tanzania, ni rais wenu. Sasa kwa moja vitu ambavyo tunataka kuviangalia ni kweli, na mimi nishukuru Asas na familia nzima, kiukweli kabisa wamekuwa wanawapa mstari wa mbele vijana ambao wameamua kujiajiri wenyewe.
Sawa, kabla sijaendelea na Steve nije kwako Mwalubadu.
Naam.
Hii comedy mlikuwa mnaifanya zamani before Asas na sasa hivi mmegusa hadi na mabalozi. Tuielezee before Asas ilivyo, kuna kitu mmeona kina misi mpaka mkona sasa hivi mweze kufanya na Asas na kukamata mabalozi wake.
Muhimu ni kwamba tulifanya mara kwanza kama sisi kama Black Spider, lakini sasa hivi tumeona tunafanya kazi na kampuni ya Asas, au sio bwana? Tumeona tutengeneze platform kubwa kabisa ambayo itawawezesha macomedian wengine. Akifa huyu brother utakufa sasa hivi, nikifa mimi, hao wengine wanatoka wapi? Wanatakiwa watengenezewe stage. Hiyo stage tukaiambia kampuni yetu ya Asas, na yenyewe inarudisha sana kwa jamii. Ikaona style hii au mtiririko huu wa kurudisha kwa jamii utasaidia wa comedians wengine kuja kwenye stage hii ya Asas. Sio hapa tu Iringa. Tunaanza Iringa kwa sababu ni makao makuu, wewe unaelewa. Hapa ndo kwenyewe Asas inapotoka, au sio bwana Nyerere?
Na mimi nataka niwaambie tu kwamba moja ya vitu ambavyo tunataka tufike mbali kampuni ya Asas. Kwa mfano tukitoka hapa Iringa tunakwenda Mbeya.
Okay.
Mbeya inakwenda Lindi. Lindi inakwenda Mtwara.
Ndio.
Mtwara tunarudi mpaka Njombe. Njombe tena tunakwenda mpaka Sumbawanga, Katavi.
Tanzania nzima.
Tunachotaka tuhakikishe kwamba maziwa Asas yananyweka kila mtaa, kila kona, kila sehemu, kila mkoa.
Kila
Kwa hiyo umenielewa hapo?
Na umuhimu wake mkubwa sana kunywa maziwa Asas. Tumeona katika siku ya kunywa maziwa duniani pale ilifanyika hapa hapa Iringa, tuliona umuhimu wa wanafunzi wakiwa wanakunywa maziwa na wale ambao hawanywi maziwa. Kwa hiyo unaona umuhimu mkubwa. Kwa hiyo sisi kama mabalozi na tuna Asas na mabalozi bora kabisa hapa Tanzania, tutahakikisha kwamba kila mtoto shuleni atakunywa maziwa ya Asas.